Kwa kitu mwa nilisoma nikaona ni ya maana sana, wanasema hakuna kitu unaweza bila quelque chose en retour. Hata mbinguni juu ufike, faut kufe kwanza. Cela veut dire que mu maisha kupoteza hayakuwa mwisho, inafaa upoteze juu upate. Na échec mu vie haidétermine qui tu es. Utashindwa, unaessaye encore, unashindwa, unaessaye encore, na mwisho utaweza. Ce qui importe ni ile détermination kuna ya kucontinuer, parce que sie kama ko mtu mwenye sai ni mtu mwenye batu wanaangalia kwa exemple au c'est une très grande personnalité mwenye alifika tu pale au hasard. Kila mtu kuna histoire yake, tena histoire ya échec. Hata mu vie itakufikia wakati faut upoteze barafiki, faut upoteze kitu yenye ulikuwa unaona hii njo kabisa tutachanaka au tutakuwa nayo juu avancer. C'est pour ton bien. Wewe jirassurer unafaa kitu ya mzuri na ya maana, na yote iko na jialigner na objectif zako za mu vie. Utafika définitivement, utafika. Échec isi détermine qui tu es. Yenye biko napitikana gauche droite pembeni yako, yenye batu wanasema, yenye wewe unayua wewe hauko, isidétermine wewe ni nani. Endelee uko focused, endelee uko naangalia mbele, objectif yako nayo ni nini, itakusaidia sana maisha. Yeah. Échec isikudétermine, lakini ni détermination yako ndio itakudétermine. Shi bote tuko destiné ku réussir, na kila mtu kuna wakati yake. Hiyo ndio tunasahauaka. Kila mtu dans cette vie iko destiné ku réussir, mais kila mtu iko na wakati yake. Yanatukosaka tuna ile patience kidogo ya kungoja temps yako. Unaangalia pembeni, unaona mwenzako, unasema ah, mbo mimi nabakia nyuma. Ni saa yake inafika, yako inakia na itakuwa tena ya mingi sana kushindia ile, mais hawezi iona. Ah, viko na maréalité, hein? Tukutana à la prochaine. Unaona hayo ukipona ile bouton ya kujiabonner, usifate tu video hivi quand même. Merci. Peace.